Jina naitwa Bwana Waziri Subira Awazi maarufu Mzee Timu wa Vumbi. Ilikuwa jana kama mida ya saa 9 alasiri ndipo watu wakashuhudia, tukashuhudia kwamba hili jengo linaporomoka na kusababisha maafa makubwa ambayo yalipelekea watu kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Na mpaka jana saa 2 usiku ikaripotiwa kwamba kuna watu kama 4 ambao wamepoteza maisha na watu kama 17 ambao wamejeruhiwa, ambao mpaka sasa hivi bado wako hospitali na wanaendelea na matibabu. Lakini zoezi la uokoaji jana lilisitishwa kutokana na muda ulikuwa umekwenda usiku sana. Kwa hiyo zoezi tena likawa limeendelea leo kwa ajili ya kuondoa hiyo slabu ambayo imelala hapo, kwa sababu kuna kifusi kilikuwa kimejaa ndani hapo. Kwa hiyo sasa bado kuna uwezekano labda pengine kuna watu bado wamekandamizwa na kifusi. Kwa hiyo wanataka waondoe hiyo kifusi ili wajiridhishe tena kuona kwamba hakuna marehemu aliyebaki, hakuna mtu ambaye aliyebakia. Ni kwamba kwa mustakabala mzima kuhusiana na hili jengo, hili jengo lilikuwa ni la frame, maframe. Ilijengwa kwanza kama underground ya chini, wakaweka level ya kutafuta barabara. Kwa hiyo lakini zile nguzo ambazo zilizotumika katika ujenzi wa hii frame zilikuwa si za kuweza kubeba mzigo tena mwingine kama ghorofa kwa juu. Inaonekana huyu fundi alivyoanza kujenga aliandaa kwa ajili ya ile level tu ya kutafuta frame za mwanzo zile. Lakini ajabu tena tukawa tunaona kwamba ujenzi umeendelea tena, ikapigwa tena slabu nyingine ya juu, ikapigwa tena slabu ya juu na ujenzi ukawa unaendelea. Alafu ukiangalia hapo hapo zile nguzo zilikuwa hazina uwezo wa kuweza kuhimili mzigo mkubwa wa juu. Uwezo wa zile nguzo na bezi ya chini ilivyoonekana ilikuwa na uwezo wa kumiliki jengo moja tu, yani floor moja. Sasa wao tena wakaja tena wakaongeza tena mzigo mwingine juu. Matokeo yake zoezi likawa linaendelea la plaster, mafundi walikuwepo hapo. Walikuwa mafundi wengi tu wanaendelea na zoezi la kupiga hiyo plaster. Ghafla kwenye saa 9:30 jengo likawa limejivuta, likahenki sehemu moja, nguzo zile zikakosa nguvu, zikavunjika, hatimaye jengo likaporomoka na kusababisha maafa makubwa sana, watu kufariki, watu kujeruhiwa. Kama unavyoona hapo ndugu mwandishi, kuna nyumba zimeharibika hapo, watu wamepoteza, yani hasara kubwa sana kwa kweli. Tunasikitika sana kwa kupoteza ndugu zetu ambao tulikuwa nao. Hasa kuna bibi yetu mwenye mji huo na mjukuu wake amefariki, kuna mpangaji amefariki hapo, kuna mafundi wawili wamefariki, wengine wamejeruhiwa. Lakini hii inaonekana labda hatujui huu ujenzi ulikuwa unaendelea vipi bila ya uangalizi maalum. Inavyoonekana hapa ndugu mwandishi, ujenzi huu ulikuwa haupo chini ya engineer, kwa sababu mimi siamini kama kungekuwa na engineer angeruhusu kujenga jengo refu la ghorofa 2 pasipo na kukidhi viwango vya ujenzi. Umeona bana, alafu kulikuwa hakuna bango lolote linaonyesha kwamba kuna ujenzi hapa wa ghorofa. Inaonekana labda pengine ujenzi huo ulikuwa uishie tu floor moja tu, lakini tena kwa tamaa labda ya mwenye site au bosi mwenyewe na tamaa ya fundi, labda wakashauriana bwana waongeze tena ingine, kutokana na oda za watu zilikuwa nyingi za wahitaji wa mafremu. Kwa hiyo wakaona bora waongeze tena floor nyingine, wakati kumbe uwezo wa ile base na zile nguzo hazikuweza tena kuweza kuhimili kuzuia lile jengo. Kwa hiyo hatimaye jengo likaanguka na kusababisha matatizo makubwa, watu kufa na wengine kujeruhiwa. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu mwandishi, taarifa ndio hizo. Kwa hiyo hapa tunasubiri taarifa za waokoaji wetu hapo, bado wanapambana kwa ajili ya kuangalia kama kuna watu wengine ambao wamefinywa kule katika kifusi. Basi nadhani taarifa rasmi tutazipata baada ya kukamilika hilo zoezi, tuone kama kuna ndugu zetu wengine bado wapo huko chini au watakuwa wameisha.
Sawa, umesema kwamba wakati ujenzi unaendelea nyinyi mlikuwa mnaona tukio zima kuhusiana na swala la kwamba walikuwa wanaendelea kujenga huku kukiwa hakuna ishara ya kuonyesha kwamba hapa linatakiwa kujengwa jengo la ghorofa, na pia hata Namna ya ujenzi ulivyokuwa unajengwa haukuwa sahihi kujenga ghorofa. Sasa kama nyinyi wananchi wa eneo hili mlichukua tahadhari gani wakati mnaona tukio hilo?
Aha, sawa ndugu mwandishi. Wakati tunalijenga, wakati linajengwa ile jengo na watu wakawa na wasiwasi wa hilo jengo. Nadhani taarifa zilikwenda kwa wenyekiti wa serikali za mitaa. Nadhani walikuja hapo. Baada ya kuja ikabidi jengo akataka kulipiga stop lisiendelee kujenga. Lakini sasa kumbe ilikuwa ndio ilikuwa lishapanda mpaka juu. Sasa sisi hatukuelewa, lakini ile jengo limejengwa kwa mazingira yapi mpaka linafikia juu? Na hadi viongozi wapo wanaona, hakuna hatua zozote labda pengine zilizochukuliwa. Kwa hiyo inaonekana kama ni ujenzi holela ambao haukukidhi viwango. Hatimaye jengo limeanguka kabla bado halijachukuliwa hatua yoyote. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu mwandishi.
Asante sana.
Tukio la uokoaji linaendelea kama jinsi ambavyo unavyoona, jeshi la zimamoto limefika pamoja na wananchi wanashirikiana pamoja kuweza kutafuta miili ambayo inasadikika imesalia, lakini hakuna mwenye uhakika kama kuna miili. Lakini zoezi la uokoaji linaendelea kama jinsi unavyoona, vifusi vinazidi kutolewa mahali pale na mashine inazidi kutoa vifusi mahali pale, lakini zoezi linaendelea na ushirikiano baina ya jeshi la zimamoto na wananchi linaendelea kama kawaida.
Nikiripoti kutoka Goba jijini Dar es Salaam, mimi ni Faisal the Clever wa TD Media.